Siku hizi watoto wa siku hizi je, na wazazi wa siku hizi je? Mmomonyoko wa maadili. Maadili kama maadili yenyewe, yaani ni darasa shirikishi, sio kama mimi ndo nitaongea shirikishi, anaelewa maadili maana yake nini? Halo. Karibu baba.
Asante mwinjilishaji, mimi nafikiri nitajaribisha.
Ndio. Ah, hivyo hivyo jinsi unavyoelewa.
Yaani ndio maana ya shirikishi.
Darasa shirikishi.
Sasa maadili, mi nafikiri inaoana na tabia, yaani kuwe na mwenendo ambao unakubalika, mambo ambayo yakinzani na utamaduni na mila zetu.
Ndio.
Kifupi ningesema hivyo, ili na wengine watoe madini yao pia.
Jamani, si tutapasheje sasa jamani, tumpashie huyu. Tupasheje? Tuwafundishe mpasho wa kwetu. Mnashika tu maneno mangapi? Manne. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Yatakuwa magumu?
Hapana.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Haki, weledi.
Kobi mtasema pasha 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 choma. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Tumesahau tena jamani, mbona mnaniangusha ndugu zangu?
Hapana.
Tulisema nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Tunaelewa na walezi na wazazi?
Ndio.
Haya, hapo tunahama eh? Kuna mtu mwenye kuongezea kidogo? Tumesema darasa shirikishi. Kuna mtu ana swali hapo kwamba malezi yaweje? Karibu mama.
Labda mimi kuongezea. Habari za saizi ndugu wazazi. Wakubwa, shikamoo. Mimi nitamani kuongezea Afande hapa amejaribu kupitia changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwenye jamii zetu. Lakini naomba usinipe jibu, ila najaribu kuuliza. Ni kitu gani kinatokea pale labda mzazi mwenzako au jirani yako ambaye pia naye ni mzazi amejaribu kumuonya mwanao, aidha kwa kumkaripia au kwa kumpiga? Ni kitu gani kinatokea kwako? Je, wapo unamchukuliaje yule mzazi? Unamsifu kwamba amefanya vizuri au amefanya kosa? Vita eh? Basi kwa hiyo kwenye haya ambayo tunaongea, maana yake inaweza ikawa changamoto pia.
Ndio.
Hiyo ni moja ya changamoto kwa sababu wazazi tumekuwa busy sana kwenye utafutaji kama alivyokuwa anaongea, lakini tunatafuta kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watoto eh? Kwa hiyo itafika hatua huyo mtoto unayemtafutia amekuwa, wakati unashtuka kwa ajili ya kuanza kumpatia kile ulichokuwa unatafuta, huenda wewe hautahusika kwenye ukila kile ulichokitafuta. Yaani unashtuka kuja kurudi kumwangalia mtoto, mtoto alishaharibika tayari. Kwa hiyo huenda hata akakutoa roho kwa kile ulichokuwa unatafuta ili uje usaidizane au.
Mimi ninachojua mama anakufa yani na mzigo wake wapi? Anapambana na mtoto wake, lakini unashangaa mtoto kamtelekeza mtoto miezi 5, hata mwaka hujafika kaenda kumbwagia babake, anaondoka huyo. Tunamfanyia yule mtoto vitendo ambavyo sio vizuri. Tunaelewana? Sana sana unaweza ukawa na chuki na yule mzazi mwenzio au mwenza wako akuhudumia au ahudumii, lakini unachokula nadhani utaongea kidogo kwa sababu muda wetu sio rafiki sana. Karibu.
Awili. Kutokana na muda, nitaongea mada ya ukatili wa kijinsia na darasa letu litakuwa shirikishi. Nini maana ya ukatili wa kijinsia? Wamama, wa baba, mshasikia kuna ukatili wa kijinsia. Je, ukatili wa kijinsia nini maana yake? Wamama karibuni. Hamjui maana ya ukatili wa kijinsia? Ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyiwa mwanaume au mwanamke bila ridhaa.
Yake. Zamani tulikuwa tuna base sana kwa upande wa wamama, wanawake, kwamba wanawake ndio tulikuwa bingwa kwa unafanya ukatili, lakini sasa hivi zama zimebadilika. Ukatili unafanyika katika jamii. Kwa hiyo hata wanaume sasa hivi wanafanyiwa ukatili. Hamjasikia kwamba mwanaume amepigwa na mke wake? Uongo? Hamwapiga waume zenu?
Unajua mtu akigusa makofi.
Lakini pia ukatili pia una madhara yake. Sio kwa sababu mwanaume amekuta kidogo unampiga. Kuna madhara. Na kuna ukatili mwingine ambao tunasema ukatili wa majumbani. Huu ukatili walengwa ni sisi wenyewe, wakina mama au wababa. Na huu ukatili unaelezea kwamba unajikuta kwamba wewe mama, hata mtoto wako pia uliomzaa, hujawahi kuona mama na mtoto wake lakini hampendi mtoto. Ile inakuwa sio vizuri kwamba wewe ni mtoto wako. Basi pengine mtoto unakuta kila mtoto ana tabia yake, pengine ya ulaji, utembeaji, kwamba unasema kwamba wewe nao unakulaje? Au unakuta kwa sababu mtoto sio wa kwako unamfanyia ukatili, unamnyima nini? Chakula. Ile tunaita ukatili wa nini? Wa majumbani, ambao unafanya mara kwa mara bila wewe hata kujijua. Unapomnyima mtoto chakula, ile ni ukatili kwa sababu sio mtoto wako.
Kuyarudia, ila cha kuwasihi wazazi kuyafuata yale ambayo viongozi wamewaelekeza. Mmeelewa mama wa Pwani? Mmeelewa. Mfuate yale ambayo mmeelekezwa na viongozi hapa. Hakuna mtu, malezi ya mtoto yanaanza na mzazi. Hata wale walimu kule tunaweza tukaonea tu, umeona? Bila mzazi kuanza malezi ndipo afike kwa wale ambao wanawasimamia juu, sawa sawa na hakuna.